Ya nini?
Binadamu yote kwanza anapokutana kusabaiana.
Kama nataka kusabaiana ungenipa mzigo wangu.
Mimi namhitaji mjukuu wangu.
Mjukuu wako nimekuletea tangu mchana. Yupo nyumbani. Na mimi ni mkubwa kuliko wewe.
Sawa. Nitakuletea usiku mzigo wako.
Sawa.
Ah, mzee Timu.
Oh, unasemaje baba?
Ah, naona chini ya mwembe vipi?
Mimi hapa naokota korosho mjukuu wangu.
Ah, naona kama kunguru mzee wangu.
Ah bwana.
Ah, unataka kujump uongo?
Ah bwana.
Sawa.
Mimi naokota korosho mjukuu wangu.
Mama, umeniita mama. Mimi nikaona si vyema kwanza nianze kuja kwako afu niingie shamba.
Sasa.
Au mama nimekosea?
Hapana mwanangu, hujakosea.
Na
Nilichokuitia mwanangu ni kuhusu dada yako. Dada yako tangu alipofika hapa ni muda mrefu sana. Simuoni kupigiwa na mume wake simu wala yeye kupiga simu. Umeona? Nikaona nikuite babangu. Kimya kimezidi. Ndio hili nilichokuitia.
Sawa, mimi nashukuru mamangu. Kuna kitu pia nikuulize mamangu.
Ndio baba.
Ujio wake dadangu hapa nyumbani amekuja na nini? Kaja na barua ya taraka au kaja tu kama yeye na mizigo yake?
Hapana. Yaani yeye hajakuja na talaka, kaja yeye kama yeye basi.
Vipi mshirika mwenzangu? Mbona umekasirika? Kuna mtu kakukwaza?
Mambo ya kifamilia tu.
Mambo gani hayo mkuu? Niambie nitakuongezea nguvu.
Wewe huwezi kuniongezea nguvu.
Sawa mkuu, lakini na mimi nina jambo langu.
Limalize mwenyewe.
Inakuwa si vyema mama kumpokea mwanao ambaye alikuwa kwenye ndoa bila taraka. Ilibidi mtimue. Au tuache hayo sababu tayari kashafika. Sawa. Labda mimi pia nikuulize na wewe pia mamangu, wewe ulikuwa unatakaje kama mama?
Sawa, mimi nimeona muda umepita. Kutokana wewe ndo mwanangu mkubwa, nikaona nikuhusishe maana hata moyo umeingia wasiwasi. Ni muda mrefu alivyokaa hapa nyumbani mpaka leo bado yupo. Na yule ni mke wa mtu. Na ndio maana nimekuitia hili baba.
Mama, mimi nikwambie kitu kimoja. Kwa kuwa mimi ni mwanao wa kiume na tayari kwamba jukumu lipo ndani kwetu, hatuwezi tukalikwepa kiukweli.
Ndio. Sawa.
Au mimi niseme kitu kimoja kwamba ili swala la dadangu yote hebu niachie mimi kama baba yake.
Sawa.
Mimi nitajua nifanye nini, nimchunguze au nimuulize maswali pia ili kupata jibu kamili nini la kufanya.
Sawa.
Au kwanza yeye mwenyewe kwanza yuko wapi?
Ameenda kisimani.
Sawa. Mama, mimi hapa nikuache ila nina la mwisho la kukwambia.
Ndio.
Huko alikoenda akirudi, kaa naye chini, jaribu kumchunguza ili kujua kwamba ana nini. Labda huenda naye pia ana lake moyoni bila kujua wewe.
Naona umeongea neno baba. Sawa. Sawa.
Ingia naye ujibu ukilipata na mimi pia utaniambia.
Sawa baba.
Kweli mama?
Haya baba.
Nguvu ya radi.
Mzigo wako nimekuletea, lakini mjukuu wangu simuoni, yuko wapi?
Mjukuu wako nimekuletea tangu mchana, yupo nyumbani. Kumbuka mimi ni mkubwa kuliko wewe.
Ndio mapatano yetu.
Nimeshakwambia mimi ni mkubwa kuliko wewe.
Ngoja nikuletee mzigo wako. Mzigo wako huu hapa. Mjukuu wangu yuko wapi?
Mjukuu wako utamkuta nyumbani.
Da, shwari. Mbona huku tena asubuhi na kidela iko cha mako mdogo inakuwaje kuwaje hapo?
Karibu.
Vipi mwanangu, mbona leo hivyo sasa na kidela asubuhi wakati mimi nakujua mzamishemishe nini? Afu ile
Acha tu ndugu yangu. Yaani hapo kwa mimi na majanga.
majanga tena?
Eish. Bwana nani Mtanzania? Wewe unaongea ongea tu ile mradi unaongea. Mimi unanikuta ni makubwa. Unajua tena nani? Mimi nilikuwa nimetoka zangu nani kwenye misele misele yangu sasa njia mite. Bwana mimi napita tena barabarani nani kuna kile kibarabara ambacho kina majani majani mengi pale.
Ndio pale pale kati pale nishakupata hapo.
Hapo. Bwana nimekutana nani na kimzee timu. Unakijua kimzee timu kile kidogo dogo.
Ah. Timo sasa Timo niambie mimi. Timo mimi nampata.
Bwana yani nakwambiaje? Bwana nimekutana naye pale. Kabla kwanza yani hajanitokea nani mzee timu. Bwana limekuja hilo dude. Si wanasema si popo bawa sio popo bawa. Nyeusi. Bwana afu ndo katoka huyo sana nani mzee timu. Bwana.
Mzee mbona sasa kama unataka kunishawishi shawishi. Kwa hiyo mzee Timo yeye kabla hajaanza likaja rududu yani kama popobawa.
Alichonifanyia ilikuwa hivi.
Sababu ya mapenzi ndo sababu kufanya kukosa tofauti. Baba wewe, nahisi itajafanya dunia igeuke nyekundu. Baba wewe, ita ndugu zako kamwombe radhi, ita wajomba zako ukaombe radhi, mwite mama yako akaombe radhi. Sababu ya mapenzi ndo sababu kufanya kukosa tofauti. Baba wewe,
Pole rafiki yangu. Kwa hilo lilokukuta, da unastahili kabisa yani upate ubaridi na uvae kidela asubuhi kama hii kijani.
Ndio hivyo ndugu.
Da.
Ndio hivyo ndugu yangu mimi yalionikuta. Yaani si unapenda kuongea ongea tu bado unaongea. Ndio hivyo.
Kwa hiyo hapa sasa tokeo umekuwa hapa sasa ile labda umefanya utaalamu gani kwanza ili mradi yani hata kujiangalia angalia kama hospitali nini ili mradi uwe safi maana da
Nani mamangu nani kwanzia jana nani aliondoka nyumbani aliniambia si anaenda kwa mganga. Kwamba anaenda kuangalia nani matatizo sasa mimi sijaelewa nani mpaka leo hajarudi. Sijui kaenda wapi.
kuanzia jana.
Kuanzia jana.
tulishaambiwa si kwa mmoja wala si wa pili, Kuwa taratibu na sheria za kijiji. Tulishambiwa si kwa mmoja wala si wa pili, na ilishapangwa kuwa taratibu na sheria za kijiji. We bobo bobo, hizo njia zako sio sawa. Bobo bobo, usitafute chanzo cha ubaya. Kujiingiza kwenye penzi lenye chuki ni sawa na kuchezea moto kwenye makuti, utachomeka kaka. Ah. Nguvu ya radi, nguvu ya radi, nguvu ya radi, nguvu ya radi. Bora urumwe na nyoka kuliko kunyakwa na kibuyu. Utapata tabu sana